Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, leo tunaendelea na somo letu la kumwona Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna aya nilikuwa sijaweka vizuri min surati A'raf ambayo inaongelea sana kuhusu kumwona Allah subhanahu wa ta'ala. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik. Walamma jaa Musa limiqatina, alipokuja Musa, Nabii Allah Musa alayhi salam kuongea na Allah, ambaye ilikuwa ni kalimullah, yeye alikuwa ni mwenye kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Alipokuja sehemu yetu, ile sehemu ambayo alikuwa akimuongelesha Allah, qala rabbi arini anzur ilaik, alafu akashikwa na, yani baada kumaliza kuongea na Mungu akashikwa Allah subhanahu wa ta'ala, akashikwa na tamaa ya kumwona Mungu, akamwambia Allah, qala rabbi arini anzur ilaik, nataka nikuone Mungu. Mungu akamjibu qala lan tarani, hutoniona fi dunia, duniani. Lakini kuna kikundi ambacho hakijaelewa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni Waislamu, lakini wanasema ile lan tarani, hutoniona. Allah alisema lan tarani, yani hutoniona fi dunia, lakini duniani. Wanasema abadia, yani moja kwa moja kwamba Mungu haonekani dunia wala akhera, wakati ni kinyume. Aya kibao kwenye Qurani zimeonyesha kwamba wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Ni sura ndogo, Suratul Qiyama, la uqsimu biyawmil qiyama, kwamba watu watamwangalia, nyuso zitamwangalia Mola wao, Mola wao watawaona, wataonana. Mungu anatuona, lakini sisi ndio tutaenda kumuona. Kina nani watakaoshikamana na dini ya Allah, watakaoruhusiwa na Allah kumuona? Lakini kikundi hicho ambacho kinajiita Ibadhi, wako wengi Tanzania, ndio wanaongea hivyo kwamba utomuona, yani hatutomuona Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yeye anajijua kuliko sisi tunavyojua. Sisi hatumjui Allah, yeye ndo yani anajijua na anatujua sisi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tufate vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka, sio tutafsiri vile tunavyotaka sisi. Tukitafsiri kinyume na Allah ni ukafiri, ni kukufuru dini ya Allah, ni kukataa. Na mwenye kukataa aya katika aya za Qur'an, iwe kwa tafsiri iwe wazi wazi, huyo sio Muislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume Musa alayhi salam, turudi kwenye kisa chake ambayo ni aya katika suratu Al-Imran, aya suratu A'raf, akamwambia Mungu, kumwambia nani? Allah akamwambia nani? Nabii Allah Musa, lan tarani, hutoniona duniani, fi dunia, walakin undhur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, angalia ile jabali kitulia sehemu yake utaniona. Jabali in istaqarra makanahu fasawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa, le jabali likawa sawa na ardhi, na Musa akaanguka na kuzimia. Falamma afaqa, alipopata kufahamu, alivyozinduka akasemaje? Subhanak. Falamma afaqa qala subhanaka inni tubtu ilaika. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik qala lan tarani walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabal Ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Yani akamjibu alipopata fahamu, alivyozinduka kwamba mimi nimetubia kwako na mimi ndo wa kwanza kukuamini katika watu wangu. Kwa hiyo subhanaka, yani umetakasika. Haya maneno huyastahiki kuambiwa. Nani anasema? Nabii Musa anamwambia nani? Allah azza wa jalla, kwamba subhanaka, umetakasika, hustahiki kuambiwa maneno kama hayo. Inni tubtu ilaika wa inni minal mu'minin, yani mimi nimetubia na mimi ni wa kwanza kukuamini katika Uislamu, katika waumini. Kwa hii aya inatuonyesha kwamba Allah tutamwona akhira biidhnillah. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kumuona, wenye kukubaliwa, wenye kutimiza masharti, wenye kukutana na Mola wao kama hapa duniani tunapofanya ibada. Mwenyezi Mungu atutakabalie ibada zetu na tuongoze na tuonyeshe njia sawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim min surati al-Ahzab, wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri wama kana limuminin wala mu'minatin, yani haikuwa kwa muumini wa kiume wala wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara min amri, pale wanapokata kauli Allah na mtume wake kuwa na hiari. Yani Allah alikuwa ni hivi au ni ukatafsiri kinyume na vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoleta aya, ni kinyume, bali ni ukafiri. Kwa hiyo kinachotakiwa tutosheke tafsiri tuliotolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah tutamwona akhira, hapa duniani hatutomwona. Wa ila huna aqif, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شيوخا قد أنست بنفعهم، واحذر رؤوس الجهل والعدوان، واسأل إله العرش هدي سبيله في السر والإخفاء والإعلان، في السر والإخفاء والإعلان.